Katika hali ya kushangaza na hali ya kustaajabisha zaidi katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwenye mchezo kati ya Young Africans dhidi ya vijana wa Azam FC ambao umemalizika kwa Yanga kupata ushindi wa bao 1-0. Gadiel Michael Mbaga alipata majeraha katika mchezo huo na kulazimisha kutolewa nje ya uwanja kutokana na majeraha ambayo yeye alikuwa ameyapata katika mchezo huo dhidi ya Azam FC. Kitendo cha yeye kutolewa nje ya uwanja kimeibua mijadala mikubwa na maswali mengi zaidi mara baada ya video clip moja kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha GadielMichaelMbaga akiwa amekaa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam na kusubiri kwa zaidi ya nusu saa kusubiri ambulance, kwa maana ya gari la kubebea wagonjwa kwa ajili ya kuweza kumpeleka hospitali ili kuweza kupata matibabu zaidi, kwa namna ambavyo situation ilivyokuwa imeendelea kuzungumzwa. Kitendo hichi kinaonekana kuwa sio kitendo cha kiungwana na sio kitendo kizuri kabisa kwa maslahi ya football ya Tanzania, na kwa sababu hata ukiangalia kwenye makusanyo ya fedha za kipato kwenye uwanja kumekuwepo na makato ya watu wa huduma ya Msalaba Mwekundu kwa maana ya huduma ya afya na kadhalika, lakini inakuwaje mchezaji anakaa katika uwanja kwa zaidi ya dakika 30 kwa ajili ya kusubiri matibabu? Si kama tunaona vizuri, kwa ajili ya kuweza kusubiri gari la wagonjwa kumpeleka hospitali. Kwa hiyo Gadiel Michael ilimbidi asubiri zaidi ya nusu saa ili kuweza kuchukuliwa na ambulance na akapate matibabu. Hii ni hatari sana kwenye mpira, kushindwa kuandaa mazingira rafiki ya ambulance, kwa maana gari la kubebea wagonjwa, kwa lolote linaweza kutokea uwanjani. Tupate picha, kwa mfano angekuwa ameumia, kitendo cha kufikia hatua ya kuhitaji msaada zaidi wa injury katika mguu wake, nini ambacho kingeweza kutokea? Nini ambacho tunaweza kuzungumza? Katika hali ya kawaida, hili ni tukio la kifedhuli kabisa, ni tukio ambalo halistahili kabisa kuweza kutolewa maelezo by then na wanaosimamia mpira kwa namna ambavyo ilivyo hivi. Na hii nimekuwa naishuhudia mara kadhaa, sio katika mchezo mmoja tu, kwa maana wa Azam pamoja na Young Africans, kuna michezo kadha mikoani ambayo inachezwa bila kuwepo kwa gari la wagonjwa, jambo ambalo ni la hatari sana, kwa sababu unajua mpira ni mchezo wa riski, ni mchezo wa kujitoa, ni mchezo ambao anytime linaweza lolote likatokea. Sasa unatengeneza mazingira gani ya kuweza kuhandle pressure wachezaji ama kuhandle mazingira ya kuweza kukabiliana na majanga yoyote ambayo yanaweza kujitokeza ndani ya uwanja, kama matukio kama haya yenye umuhimu mkubwa zaidi katika mpira wetu wa hapa Tanzania yanashindwa kuweza kufikia hatamu yake? Hili sio tukio zuri, hili sio kitu kizuri, na nafikiri wenye dhamana ya mpira wetu watakuwa wameliangalia kwa namna ya kitofauti zaidi na kuweza kulitolea maelezo ili lisiweze kuweza kujitokeza katika muda mwingine. Pole sana Gadiel Michael Mbaga kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza kwako, na kama ambavyo unaendelea kumuona hapo kwenye video hiyo ambayo imeendelea kutrend, anaonekana kuwa na maumivu na alikuwa anaonekana kusikitishwa na kuumia zaidi kutokana na situation namna ambavyo ilivyokuwa. Yo, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare kwa ajili ya kuendelea kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo zenye thamani kubwa kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Haiko ndani.
Mngazija anafuatilia sisi hiyo. Mngazija anafuatilia.
Ambulance zimamoto ni makato yapo, lakini hapo sasa hivi hatuoni ambulance. Haya ndio yanatokea. Tunaona kila siku makato ya ambulance, makato hatuyaona ambulance kwa ambulance kwa
Au mwambie usafiriani gari yake.
Oya joto
Haiko ndani.
Mngazija anafuatilia sisi hiyo. Mngazija anafuatilia.
Ambulance zimamoto ni makato yapo, lakini hapo sasa hivi hatuoni ambulance. Haya ndio yanatokea. Tunaona kila siku makato ya ambulance, makato hatuyaona ambulance kwa ambulance kwa
Au mwambie usafiriani gari yake.
Oya joto.